Vipi, karibu katika channel ya Feaboy TZ Swahili. Hii hapa ni Feaboy TZ Swahili. Kwa hiyo leo nitakwenda kuelezea njia tano au nne za kuweza kupata pesa kupitia njia hii ya mtandao. Kabla sijaanza, jambo la kwanza ambalo nataka nizungumzie katika hizi njia ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kupata pesa kupitia simu yako ya mkononi na kompyuta au PC. Unachotakiwa kuwa navyo ni vitu hivyo pamoja na internet access, okay? Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa ni blogging. Unaweza ukafanya blogging au kwa kutengeneza website au blog. Unaweza ukatumia website yako au blog na ukaweza kupata pesa. Je, watu wengi wamekuwa wakiuliza ni jinsi gani unaweza ukatumia hiyo blog au website kupata pesa. Wengi wamekuwa hawafahamu njia rahisi ya kuweza kupata pesa kupitia blog. Katika video hii nitakuelekeza jinsi ya kuweza kupata pesa kupitia blog. Kwa hiyo hizo njia zingine sitazungumzia sana, lakini nitazungumzia sana kuhusiana na blog. Kwanza, blog unaweza ukaifungua kwa kutumia njia kuu tatu au nne. Kama sio tatu basi ni njia nne. Njia ya kwanza unaweza ukafungua blog kwa kutumia Blogger ambao ni platform ya Google. Blogger. Unaweza ukafungua blog yako pale kupitia Blogger, na ili uweze kufungua basi hatua ya kwanza utaingia katika sehemu ya Google. Kawaida utaenda kwenye search box ya Google pale, utaandika pale Blogger. Baada ya kuandika Blogger itakuja pale ya kwanza kabisa utaweza kuiona, then utaclick ile Blogger, na baada ya pale utaweza kuona sign in au create blog. Kwa hiyo pale utaingia kwenye create blog na unaweza ukatengeneza blog yako pale. Na uzuri wa Blogger ni kwamba utapata free domain ambayo ni ya blogspot.com. Utapata blog ya Blogger ambayo ni blogspot.com, hiyo ni free domain. Lakini pia vile vile unaweza ukaweka custom domain, unaweza ukanunua custom domain yako kupitia platform mbalimbali ambazo zinafanya mauzo ya custom domain. Kwa mfano Namecheap pamoja na GoDaddy wanafanya zoezi hilo la kuuza domain. Kwa unaweza ukanunua domain yako na ukaingiza katika hiyo blog yako ya Blogger na ukaweza kuweka jina lako ambalo unapenda kutumia. Kwa mfano kama blog yangu mimi ni feaboytz.com. Kwa hiyo utakapoingia Google pale ukasearch feaboytz.com utaweza kuiona blog yangu na nimetumia Blogger. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukafungulia blog kiurahisi kabisa, ni kwa njia ya Blogger. Lakini pia kuna njia ya pili ambayo ni ya WordPress. WordPress unaweza ukafungua blog yako au website yako kupitia platform ya WordPress. Lakini WordPress kidogo inakuwa ni ngumu kwa sababu WordPress inahitaji professional skills kidogo na plugins zake kidogo ni ngumu. Kwa hiyo kama sio mzoefu sana, sikushauri uweze kutumia WordPress na kushauri utumie Blogger kwa sababu ni free hosting website au free hosting platform. Ni rahisi na ina free hosting, lakini kwenye WordPress hakuna free hosting. Kwa hiyo hosting lazima utazilipia, okay, ili kuweza kupata plugin zote utazilipia. Lakini vitu vitatu ambavyo au viwili ambavyo unapaswa kuzingatia wakati wa kufungua blog ni kwamba lazima ujue niche. Uchague kwanza niche ya blog yako kwamba ni kipi ambacho utakwenda kukifanya katika hiyo blog au katika hiyo website. Tafuta kwanza niche, na niche ni kama category. Kwa hiyo niche zipo nyingi au categories pia ziko nyingi. Kwa hiyo kuna sport, kuna MP3 files download, kuna fashion, kuna beauty, kuna travel, kuna vlogging, kuna finance and banking, also kuna cooking, kuna magazine and news, politics, okay? How to and styles, tech and science. Kwa hiyo category zipo nyingi. Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu la kuzingatia, kwanza uwe na niche. Chagua kwanza niche yako ambayo unataka uifanyie kazi. Na sorry. Baada ya kuweza kuchagua niche yako, sasa unachotakiwa tena kukifanya pale, kitu kingine cha kuzingatia ni uwe consistent. Wewe unaposti vitu mara kwa mara na uposti vitu ambavyo vinaendana na niche au category ulioichagua. Kama umechagua sport, basi uposti sport tu, usichanganye. Lakini Platform ya pili ya kuweza ya tatu ya kuweza kufungua blog au website baada ya WordPress ni Wix. Wix, W-I-X. Wix ni platform nyingine ambayo unaweza ukatumia pia kufungulia website. Hiyo ni platform ya tatu, lakini kuna platform ya nne ambayo inaitwa Weebly. Weebly pia unaweza ukaitumia kufungulia blog yako au website yako Weebly. Lakini pia vile vile kuna platform nyingine ambayo unaweza ukaitumia ambayo inaitwa Google Site. Google Site pia unaweza ukaitumia katika kufungulia blog au website yako. Google Site ina function kwenye laptop au kompyuta peke yake. Ile katika mfumo wa Android au iPhone hizi haifanyi kazi katika mobile phone, inafanya kazi katika kompyuta tu. Kwa hiyo kama unatumia kompyuta unaweza ukafungua website yako au blog yako kupitia Google Site. Okay? Kwa hiyo kitu kingine hapa sasa leo ambacho nataka nikaongelee ni jinsi ya kuweza kupata pesa kupitia blog. Ni namna gani unaweza kupata pesa kupitia blog yako? Na zipo njia nyingi ambazo unaweza ukatumia kupata pesa kwa kutumia blog. Njia ya kwanza kabisa na ambayo ni recommended ni Google AdSense. Kuhusu Google AdSense, kwa hiyo unaweza ukaomba Google AdSense kama blog yako tayari itakuwa ina posti za kutosha, na ili kuweza kuingia katika Google AdSense kuna factors mbalimbali ambazo zinaangaliwa, lakini kwanza kabisa blog iwe na posti angalau 15 hadi 20 na kila posti iwe na maneno kuanzia 1500 na kuendelea, isiwe maneno chini ya 1500. Na hizo posti lazima ziwe indexed kwenye Google, mtu atakapo search ziwe zinaonekana katika Google. Lakini kitu kingine baada ya kuwa na posti hizo, lakini pia site iwe reachable, site yako iwe inapatikana, lakini pia vile vile site iwe mobile friendly, katika simu isisumbue, iwe mobile friendly site yako au blog yako iwe mobile friendly. Hapo utaweza kupata Google AdSense approval kwa urahisi. Lakini tofauti na Google AdSense, mtu unaweza ukatumia matangazo ya platform zingine kama Adsterra, kuna Adsterra, kuna Pop Ads, kuna AdCash, kuna Climax Ads. Platform zingine kama hizo zipo nyingi sana kama Jewels na zingine kibao, unaweza ukachukua matangazo hayo, lakini hizo tunaita alternative to AdSense, kwamba pale unapokosa matangazo ya AdSense basi unaweza ukatumia matangazo ya platform hizo zingine, lakini kama umepata AdSense hakuna haja ya kuweka matangazo hayo mengine. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuweza kupata pesa kwa kutumia Google AdSense au hizo platform zingine nilizozungumzia. Lakini njia ya pili kwenye blog ambayo itakusaidia wewe kupata pesa ni njia ya affiliate marketing. Unaweza ukafanya affiliate marketing. Affiliate marketing ni nini? Affiliate marketing ni kwamba unajiunga na makampuni haya ya mauzo kwa kutumia njia ya mtandao kama Amazon au CJ Companies au CJ Junction na platform zingine kama hizo kama Fiverr.com. Kwa hiyo unaweza ukafanya affiliate marketing ya product zao. Pale unachotakiwa kufanya ni kuweza kufungua akaunti yako ya affiliate program katika kampuni kama hiyo ya Amazon. Baada ya pale utapewa link, special link kwa ajili ya what? Kwa ajili ya program yako ya referral program utapewa link. Kwa hiyo baada ya kupewa ile link ya product, sasa unachotakiwa kufanya wewe ni kupeleka ile product katika landing page, ambayo landing page ni hiyo website yako au blog yako uliyoifungua. Kwa hiyo kama mtu akiigusa ile link itampeleka moja kwa moja kwenye kampuni ya Amazon katika website yao, na pale kama akifanya purchase yoyote katika website hiyo ya Amazon au website nyingine ya affiliate marketing, atakaponunua kitu kwa kutumia linki yako ile, basi wewe utaweza kupewa commission hadi asilimia 75 ya manunuzi aliyoyafanya mtu yule. Kwa hiyo utapata commission kupitia mauzo unayoyafanya kwa kutumia linki yako. Okay? Kwa hiyo ni njia nyingine ya affiliate marketing. Unaweza ukajiunga na makampuni ya affiliate program then ukawa una promote biashara zao katika ukapromote biashara zao katika website yako, na kama mtu akinunua bidhaa yoyote kupitia linki yako, basi wewe utaweza kupata commission. Njia nyingine ni by selling product. Kwa hiyo unaweza ukauza product za kwako mwenyewe katika website yako. Utauza product zako katika website yako, kama una nguo, una viatu, una simu, una kompyuta, Una chochote, yani bidhaa yoyote ile unaweza ukaiuza katika website yako. Unaweza ukaiposti bidhaa yako katika website yako na ukaandikia bei pale na watu wakafanya kuinunua, then utawapa delivery kama ni free au sio free, utapanga mwenyewe. Lakini njia nyingine ni kuweza kufanya advertising au sponsor ads. Kwa hiyo unaweza ukapata tangazo la mtu, mtu akakupa biashara yake ukamfanyia matangazo katika website yako. Kwa hiyo ukatengeneza tangazo na ukaweza kuliposti katika website yako. Hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kupata pesa kupitia website yako au blog yako. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo unaweza ukapata pesa kupitia blog yako. Unaweza ukaanza leo, na kama haujui namna gani ambayo unaweza ukaitumia ili kuweza kufungua blog yako au website, unaweza ukanicheki kwa namba hizo zilizoko hapo katika screen. Utanicheki kwa namba hizo, au ukiingia kwenye description ya video hii utaikuta link yangu ya Telegram pamoja na contact zangu zingine. Unaweza ukanicheki na nikakuelekeza ni jinsi gani unaweza ukatengeneza website yako au blog yako for free kabisa. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii ya Feaboy TZ Swahili, usahau pia kusubscribe na kulike, bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote pale ambapo na posti video mpya. Karibu na asante.